Sababu wako wafanyabiashara wengine ambao wamekuwa wakipokea mali za wizi, mafuta, vilainishi, lami, nondo, na kuviuza kwa bei rahisi kwa kupenda miteremko na kutafuta faida kubwa. Sisi tuna record. Mimi kwa takriban miezi miwili mitatu hapo, wako wengi ambao wamefikishwa mahakamani. Tuna mifano, wamehukumiwa, wamelipa faini. Tuna mifano hai. Na ndio maana kwenye misako yetu tunayofanya katika kudhibiti hiyo situation kwenye hayo maeneo mliyoyataja, tunawalenga wale wanaopokea mali za wizi au zilizopatikana kwa namna ambayo si halali, na tunawashtaki. Kwa hiyo wale wafanyabiashara wanaopenda sasa kupokea vitu vya aina hiyo, ni wakati wa kusema waache, kwa sababu wanaoendelea kufanya hivyo wanazidi kuchochea yale matukio ya wizi. Maanake mtu akiiba kule au aliyepewa dhamana kusimamia akiamua naye kubadilika, kwa sababu unajua wanabadilika pia, I mean wafanyakazi, akiamua kuuza hawezi kuuza kama anaweza asipate soko kama wale wanaopokea kama hawapo, watamuuzia nani? Kwa hiyo wapokeaji wa mali za wizi wapo, na tunasema waache. Wasipoacha sisi hatutaacha pia kuwashughulikia, na hawatushindi. Niwaambie, hawatushindi, wameshakamatwa wengi. Ukijiingiza kwenye biashara haramu, sisi polisi hatushindi kukufanya ukaacha biashara ukaingia kwenye kazi nyingine ukafanya na zenyewe maisha yakaendelea. Kwa sababu kwani kila mtu ni mfanyabiashara? Si kuna wakulima, maisha yanaendelea. Ndio tunatakiwa kuacha kujihusisha na vitendo vya uhalifu kwa kupokea mali za wizi, kwa kupenda mteremko, kwa kupenda vitu vya dezo, kwa kupenda kutafuta faida.